Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Shishimbi aomba kurejea Yanga. Shishimbi aomba kurejea Yanga. Taarifa za ndani ya klabu ya Yanga zimeweka wazi kuwa nahodha wa zamani wa timu hiyo Papy Kabamba Shishimbi ameomba kurejea kutumikia Yanga kutokana na kuona bado ana uwezo wa kuitumikia kwa mafanikio tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Shishimbi aliachana na Yanga mwishoni mwa msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika na kujiunga na klabu ya AS Vita ya kwao ya DRC Congo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Chanzo chetu kutoka ndani ya Yanga kimenyetisha kuwa kamati ya usajili inapitia maombi ya baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha nia ya kujiunga nao msimu ujao, akiwemo Papy Kabamba Shishimbi. Kusema ukweli, kwa sasa kamati yetu ya usajili ipo kwenye mchakato mrefu kuangalia sifa ya mchezaji tunaowahitaji, ingawa kuna maombi mengi ya nyota wetu wa zamani kuomba kurejea tena, akiwemo T Shishimbi, Papy Kabamba Shishimbi ambaye aliondoka msimu uliopita. Tuna imani kama tukijidhihirisha vizuri na maombi ya baadhi ya nyota hao walioomba nafasi, ni dhahiri hakuna tutakayemkosa, maana tunahitaji kutengeneza kikosi kilicho bora kwenye mashindano yote tutakayoshiriki msimu ujao, msimu wa 2021 2022, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli alisema, siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na ishu hiyo, mambo ya usajili yako kwenye kamati husika, yani kamati ya usajili. Nitaomba tumjadili Papy Shishimbi kidogo kwa kile alichokifanya ndani ya Yanga kwa msimu uliopita, mechi ambayo iliweza kuzua taharuki na watu wengi wakadai kwamba Papy Shishimbi na wachezaji wengine wamehusika kuuza ule mchezo na Yanga ilipelekea kupata kichapo cha aibu. Basi ni msimu uliopita, ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020, ambapo ilikuwa ni nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Hapa ilikuwa ni kati ya Simba na Yanga. Katika nusu fainali hiyo Simba Sports Club walifunika au waliinyuka Yanga Sports Club magoli 4-1, na ushindi huo wa Simba watu wengi wanasema kwamba ulipelekewa na baadhi ya wachezaji wa Yanga kucheza chini ya kiwango, akiwemo Bernard Morrison ambaye mara baada ya hapo akaja kutimkia Simba, lakini pia na Papy Shishimbi ambaye inadaiwa kwamba Simba walikuwa wakimshawishi ili aweze kujiunga na timu hiyo. So katika mechi ile alicheza chini ya kiwango na mara baada ya hapo Simba hawakuweza kumsajili. Hata hivyo ndipo akaenda kutimkia timu ya AS Vita huko kwao DRC Congo na akajiunga na timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao unamalizika mwishoni mwa msimu huu. So Papy Shishimbi naye alidaiwa kwamba amehusika kucheza chini ya kiwango ili Simba wapate matokeo. Je, unahisi kwa kile ambacho kiliendelea na Yanga kupachikwa magoli 4-1 na kuondoshwa katika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, unahisi Shishimbi naye alihusika katika jambo hilo? Na je, unahisi yalikuwa ni matokeo au ni kweli kuna wachezaji wa Yanga waliocheza chini ya kiwango? Na unahisi kweli Shishimbi akubaliwe kujiunga na Yanga kwa ajili ya maendeleo kwa msimu ujao, ambapo Yanga wanazidi kujiimarisha zaidi ili msimu ujao waweze kufanya vizuri kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani katika msimu ambao tunatarajia kuanza mara baada ya msimu kumalizika? Una yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next. Bye bye.